Nimalize majadiliano hapa na Kamishna Danvas Makori kutoka NCIC kuhusiana na masuala mazima yanayofungamana na uwajibikaji wa viongozi. Tumeona viongozi ama tumeona vijana wa Gen Z katika mitandao ya X wakifanya X space, lakini maneno ya F yanakuwa mengi zaidi kuliko kuwa na nidhamu ile ambayo pia wanaitaka kutoka kwa viongozi wao.
Unajua, tunasema kwamba nikiweka kidole hivi tatu zinaangalia mimi.
Zinakuangalia. Ndio.
Hauwezi sema viongozi wana kiburi, hawana nidhamu, na ilhali wewe mwenyewe tu vile unaongea, matamshi yako hayana na nidhamu na yeye pia na kiburi, haiwezi kuwa. Ukisema wewe una kiburi pia wewe basi wewe ni mnyenyekevu, basi inafaa kuwa utongeze ukuwe mnyenyekevu. Ningependa kusema tu hivi, uongozi inafaa ukuwe uongozi wa actions, ni vile unasema. Kuna wakati ambapo ikimalizia, kuna wakati ambapo viongozi wa kidini walikuja kwa Yesu, Wafarisayo, wakamwambia, oh, wewe unakunywa divai, una nini, na zamani huku kufanya hiyo. Yesu akamwambia kwamba si yale inaingia ndani ya mtu ambayo inamchafua, ni yale yanatoka nje ndio inamchafua. So ukitaka kujua kiongozi, angalia vile ananena. Sasa kama wanasema wanataka kuwa viongozi, je, wananenaje? So ningependa wao kuongea na vijana wetu wawajibike. Kama una shida na mtu ama kitu na serikali, basi nenda vizuri, sema shida ni 1 2 3, lakini si kwa matusi. Kuna wale kila siku ni matusi, watusi huyu, watusi huyu, haitusaidii. Siasa ya matusi na siasa ya ukabila ni the same thing tu.
Ndio.
Unaona, yote ni inakosa nidhamu, yote si vile tunataka nchi yetu ikue. So ningependa kuwashawishi vijana wote wawajibike kwamba hata kwa expresses mimi nakwanga huko, ndio nakubali na wewe hiyo hapo ni kama nikaa kusalimiana, ni kawaida. Kwa hivyo je, wao kama viongozi wanataka kuwa viongozi sahi, je, watapeleka nchi yetu kama hayo ndio matamshi wananena? So pia lazima wajibike ndio sasa nchi yetu isonge mbele.
Asante sana.
Yes.
Shukran sana. Huyu ni Danvas Makori ambaye ni kamishna wa tume ya NCIC ambaye amekuwa tukizungumza naye kuhusiana na vile ambavyo tunaweza kuviunganisha vizazi mbalimbali kuwa na uwiano, kama ni kizazi cha S, kizazi cha millennial na kizazi cha Z, vyote vizungumze pamoja. Gen Z, Gen X na millennial wote wazungumze kwa kauli moja, na iwapo wataenda katika zile mbio basi za kupokezana kijiti, kuwe na wote wana nguvu moja na kasi moja ya kuhakikisha taifa la Kenya linafanikiwa.